Kwenye makala ya Akili Mali, wanafunzi wawili kutoka chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Mombasa wamebuni pampu ya kipekee inayoweza kukabiliana na tatizo la ukosefu wa maji humu nchini. Gatete Njoroge anaangazia vijana hao wawili ambao ni Michael Ondoro na Timothy Ndaa.
Chuo cha mafunzo ya kiufundi Mombasa. Hapa kuna sehemu maalum iliyotengewa mradi wa Michael Ondoro na Timothy Ndaa, wanafunzi wanaosomea uhandisi wa masuala ya maji na ambao miaka 4 iliyopita walifanya uvumbuzi unaolenga kusaidia Wakenya kupata maji majumbani bila tashwishi. Mradi huu wa Posion Pump System ni wa kusambaza maji kwa kutumia vifaa vinavyowekwa chini ya barabara, na magari yanapopita juu yanaweka uzito unaowezesha maji kusambaa hadi katika sehemu maalum iliyojengwa kabla ya kuwafikia wananchi. Sehemu hii imejengwa kama barabara ya gari ili kuweza kusambaza maji kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vifaa hivi 45 vilivyo na hewa ndani vimewekwa mche wa mashini inayosaidia kusambaza maji pindi tu magari yanapopita juu ya sehemu hii. Maji lita 80,000 inaweza kusambazwa kwa muda wa saa moja, huku mtandao huu ukiwa na uwezo wa kusambaza maji kwa umbali wa kilomita 147.
Tulikuwa tunaenda nyumbani, tuna cross Nyali Bridge, alafu kulikuwa na jam, and then tukaanza ku brainstorm.
Mabomba haya yamewekwa kusambaza maji hadi katika sehemu maalum walikobuni kupokea maji yanayosambazwa kutoka barabarani. Kufikia hapa, maji yanasambazwa kwa wananchi wanaohitaji maji. Uvumbuzi ambao unaweza pia kutumika kusambaza maji mashambani kwa sababu za kilimo na pia kutumika kusambaza maji taka hadi maeneo yatakayosafishwa na kutumika tena.
Each unit can hold up to 32 liters of air. So we chose to use bottles because they're cheaper, and if something happens, we just replace them as immediately as we need to.
Mradi wao umewagharimu milioni 2, hata ingawa bado haujatekelezwa na serikali, wakisema kuwa iwapo mradi huo unaweza kutekelezwa, basi una uwezo wa kusambaza milioni 500 ya maji kila siku, ikigharimu serikali kati ya milioni 70 hadi milioni 100.
Let's say we want to supply water to an entire town, right? The biggest cost inakuanga infrastructure, but in this case we just need one of these. You don't need an entire pump station, you just need this. So that means unaweza supply even existing lines. So we just need to install this in a road somewhere.
Ni uvumbuzi ambao umewawezesha kushinda zaidi ya tuzo 12 ikiwemo Marekani na Ujerumani. Kwa sasa matarajio yao ikiwa ni kupata namna uvumbuzi wao utakavyotekelezwa na serikali kuu na serikali za kaunti ili kuwafaidi wa Kenya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.